Hauna madhara kwa jamii, hauna madhara kwa mtu mmoja mmoja, hauna madhara kwa taasisi. Isitizame tu kwamba tunapata faida, well and good. Lazima uangalie madhara na ile benefit. Je, benefit hii inawafikia wengi? Sio tu kwamba itengeneze benefit kwamba iji accumulate ile faida then bas. Lazima benefit ile iwe inawafikia wengi. Lakini lazima kuwepo na Sharia Advisory Board popote utakavyoita kutokana na institution ilivyo, lakini kuna Sharia Board, kuna Sharia Committee, Sharia Advisory Board, Sharia Supervisory, popote utakavyoita ni sawa. Ambayo hiyo sasa kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kile unachokisema kama unatoa miamala yako kwa kutumia sheria za Kiislamu kweli unatoa. Kama tulivyosema, kuna issue za kisheria na kikanuni lazima ziangaliwe. Lakini moja, nchi kama nchi inatakiwa policy, sera za nchi ziwe zinatambua uwepo wa miamala ya hifadhi ya jamii kwa kutumia sheria za Kiislamu. Lakini pia nahisi hapa zipo sera ambazo sasa hivi zina cover just kwamba isiwe iandikwe sera mpya. Sera ile iliyokuwepo inaweza kufanywa marekebisho tu kutambua uwepo wa mifumo hii ya hifadhi ya jamii kwa kutumia sheria za Kiislamu. Maana tukisema tunaanza kuandika sera mpya inaweza ikachukua muda. Lakini masuala ya kikodi nayo yanapaswa yatizamwe, na hili tayari limeshaanza kufanywa kazi nadhani tokea mwaka 2022 23, CMSA, TRA, BOT, tayari kuna vitu ambavyo umevifanya katika masuala ya kikodi katika ile miamala ya Kiislamu hasa kwa upande wa sukuk. Lakini kuna documents nyingine ambazo zinaendana na kutoa hifadhi za jamii, nazo zote kwa ujumla wake zinatakiwa ziangaliwe. Nyingine zikiwemo Social Security Act, Insurance Act, Banking and Financial Institution Act na kadhalika. Zipo nyingi ambazo zote zinatakiwa ziangaliwe kwa ujumla wake, kwa sababu unaweza ukawa umetengeneza sheria yako au kanuni yako ikafika pahala ikagongana na kanuni nyingine ambayo kanuni ile ndio ina nguvu zaidi. Kwa lazima sasa uifuate kanuni ile yenye nguvu. Kwa ili iende vizuri ni lazima kila kanuni, kila sheria ambazo zitakuwa zinahusika nazo zifanyiwe mapitio na maboresho. Lakini kuna haja sasa ya kuwa na kanuni specific katika swala la kutoa hifadhi za jamii kwa misingi ya sheria za Kiislamu. Unapoizungumzia Islamic finance ni lazima utagusia Islamic Social Finance Tools, nazo zinapaswa zizingatiwe, ambazo hazina utaratibu au muunganiko wa moja kwa moja kwenye masuala ya hifadhi ya jamii, kwa sababu hifadhi ya jamii mara nyingi tunapoigusia zaka kama taasisi ya serikali, serikali haipaswi kutoa zaka. Serikali inapaswa kutoa au kupokea zaka na kuidistribute. Kwa hiyo lakini unapoweka utaratibu mzuri wa zaka, sadaka, unaweza kufanya ile financial inclusion, unaweza ukawainua watu hapo, ukatengeneza base nzuri ya wanachama na mifuko nayo ikapata manufaa katika upande huo. Kwa hiyo tunaposema sasa tunataka tuunganishe Islamic Social Security Schemes hizi na hizi wakfu, zaka, sadaka na kadhalika, maana yake sasa tunaenda kutengenezea base ya hizi institutions kuweza kupata wanachama wa ziada. Faida nadhani nimezizungumza za Islamic Social Finance, lakini nigusie tu hapo kama tutakwenda vizuri na hizi Islamic Social Finance Tools, basi tutapiga hatua moja kubwa sana, ile kama tuliyosema ya wakati wa Saidina Umar bin Abdul Aziz. Lakini kwa mfano tu mdogo, Sudani wana robust mechanism ya collection of zaka na distribution, kiasi kwamba tukija Tanzania tunaona majengo marefu yanajengwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Ukienda Sudani majengo marefu na makubwa na mazuri yanajengwa na institution ya zaka. Kwa hiyo zaka tukiisimamia vizuri inaweza ikatupeleka Mbali katika masuala ya kupigana na uchumi, masuala ya kuondoa umaskini kwa mtu mmoja mmoja na hata kwa nchi kama nchi. Ni roles ambazo Islamic Social Finance tools inaweza kufanya, na benefit ya social security nadhani tushaitaja. Duniani kama tutaisimamia zaka vizuri, kwa Waislamu pekee tunaweza tukatengeneza $1 trillion kila mwaka. Ni fedha nyingi ambazo hakuna nchi ambayo pengine itabakia kuwa ni maskini katika nchi za Kiislamu. Wakfu, siku hizi kuna cash wakfu. Mtu anaweka wakfu pesa, lakini ile pesa inafanyiwa investment. Investment ile inarudi kwa wale ambao wamewekewa wakfu, kitu ambacho nadhani kwa Tanzania bado hakijaanza, lakini tunaweza kufanya hicho kitu. Mikopo hii ambayo haina riba, wako baadhi wanatoa, hata Tanzania nadhani hii ipo katika kuwasaidia wale wananchi ambao wako chini kiuchumi, lakini Islamic microfinance hiyo kwa Tanzania tayari imeshaanza. Lakini haya kama tutayatumia vizuri, basi tunaweza kutengeneza jamii ambayo itapigiwa mfano. Mifano ambayo imetumika hiyo Islamic Social Finance Tools ni utaje mmoja. Malaysia kuna watu wameweka cash wakf. Zile cash wakf zikajengewa hospitali, si moja wala si mbili, na sasa hivi zinatoa huduma vizuri. Hata kama unaenda huna fedha ya kutibiwa, lakini katika hospitali ambazo zimewekewa cash wakf au zimetengenezwa kwa kutumia cash wakf, unaweza ukaenda ukatibiwa bila ya malipo, na mifano mingine kama ambavyo inaonekana. Kwenye masuala ya investment, lazima social security ifanye investment, lakini kama tulivyosema investment zote ni halali, inategemea utazitransact vipi. Ukikosa kwenye bond, sukuk zipo, share zipo, share ambazo ni sheria compliant na kadhalika. Kwa hiyo kwenye investment hakuna tatizo, issue ni transaction, una transact vipi. Na niseme tu kwamba pia kuna sheria compliant funds ambazo zinaweza kusaidia katika masuala ya uwekezaji pale ambapo tunaona kwamba fursa ni chache, kwa sababu kuna challenge hiyo kwamba fursa za uwekezaji bado kidogo ni chache, lakini zipo sheria compliant funds ambazo zinaweza kusaidia katika uwekezaji. Contribution ya investment hizi ambazo zinafanywa na mifuko ya hifadhi ya jamii nadhani sina haja ya kuzitaja kwa sana kwa sababu zinajulikana, lakini moja kwa moja niende kwenye ZSSF tulifanya nini wakati tunaenda kwenye kuanzisha hifadhi ya jamii kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Jambo la mwanzo tulianza sisi wenyewe ndani, tukawa tunapitia dokumenti zetu kuona je, hizi document zina gap gani iwapo tutaweza kutoa huduma hizi kwa kutumia sheria za Kiislamu. Kwa hiyo document zote ambazo zina govern document act, regulation, guidelines, manuals zote tulizipitia. Lakini baada ya kupitia na kutengeneza ile framework, tukamtafuta consultant. Tulibahatika kupata consultant ambaye ni taasisi au kampuni ya ndani, lakini tukatafuta mtu mwingine ambaye akaja akasaidiana na ile kampuni ya ndani. Professor Mundhir Kahf ni mtu ambaye anajulikana katika Islamic finance world, akatusaidia katika kuziweka vizuri zile dokumenti zetu, na kisha tukaenda katika masuala ya kisheria. Bahati nzuri sheria yetu inaturuhusu, section 44C inaturuhusu kuanzisha scheme, kwa hiyo tukatumia sheria hiyo, lakini bado tukasema kuna haja ya kurekebisha sheria ili iwe na meno zaidi, isiwe kwamba leo kuna mtu kaja kaanzisha, kesho kwa kutumia sheria hii kuna mtu anaweza kaja kaondoa. Kwa hiyo ili iwe na mashiko ya kisheria, kuna haja ya kurekebisha sheria, kitu ambacho tunakifanya sasa hivi ili sharia scheme iwe legally binded. Lakini tukatengeneza regulation tofauti. Kwa hiyo kuna kanuni ya hifadhi ya jamii ambayo haifuati misingi ya sheria, lakini kuna kanuni ambayo inafuata misingi ya sheria, na mengine haya ni ya kisheria, lazima kanuni iwe signed, waziri aisaini, itolewe katika gazeti la serikali. Kisha tukaanza mwaka 2025 tarehe 20 mwezi wa 10 ndio imezinduliwa rasmi.
Kwa hiyo kama ni mtoto bado ndio kwanza hata nadhani anatambaa pale au kishaanza kusimama. Kuna challenge ambazo zipo tulikutana nazo na nyingine bado tunaendelea kukutana nazo. Challenge ya kwanza tulizungumza pale DC ni kwamba ndio rahisi kwenye sheria issue. Ukienda kwenye DC unaweza usipate query nyingi sana, lakini sisi tumeamua kwenda kwenye DB. Principle gani tumeitumia? Tumetumia principle of justice and equality, kwa sababu wanachama wamelazimishwa kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kuna ulazima, hakuna uhiari. Kama kuna ulazima, kwa nini mtu uliomlazimisha mmoja umpe A mwingine umpe B? Kama ulimlazimisha wote uwape A au wote uwape B. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo ndio tukasema kwamba hapa tunatakiwa twende na DB ambayo kwenye sheria issue wapo wanaikubali, wapo wasioikubali, lakini Mtume sawa akasema pale kwenye ikhtilafu ndio kheri kwa waja wake. Lakini pia kuna issue ambayo hakuna, kama tulivyotangulia kusema kwamba takaful only 2%. Kwa hiyo hakuna watu wengi walioandika na zaidi kwenye social security. Kwa hiyo hata kama unataka kufanya reference za literature review, huwezi kuzipata nyingi sana katika masuala ya social security, na zaidi na zaidi social security ambayo ipo katika mfumo wa DB, hilo ni ngumu sana kupata. Lakini kuna baadhi ya sheria zinagongana. Tumeanzisha sheria board, lakini sheria board tulipoianzisha kuna sheria TR, Treasury Registrar, inagongana na kanuni yetu tulioiandika. Kwa hiyo pale tukasema kwamba ni lazima kila kanuni, kila document ambayo itahusisha nayo tuiangalie. Kuna masuala ya system integrations, ni lazima sasa hivi huwezi kufanya kitu bila kuwa na system. Ukifanya manually maana kuna plan to fail. Kwa systems nazo ni muhimu, lakini je, systems nazo zinakaa vipi ili kuja kuona kwamba kuna line of separation between conventional na sharia. Lakini jingine ni conflict of interest internally. Watendaji wa ndani, najua kwamba taasisi zetu zinaenda mbio na targets ambazo zinawekwa. Kwa watendaji wa ndani wanaona target ya conventional iko kubwa, target ya Islamic ipo kubwa. Sasa ipi ni wahi mwanzo? Kwa hiyo kama mtu akiwa kabase conventionally, maana yake target ya conventional itaipa umuhimu kuliko ile target ya sharia. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya kustructure ili kuondoa hizo challenge. Lakini jingine ambalo ndo kubwa zaidi, wenzetu wa Islamic Bank wapo kule wametuchongea. Watu wengi katika jamii zetu wanaona kwamba hakuna Islamic Bank, na zaidi kwa sababu zilipoanzishwa Islamic Bank watu walikuwa wanataka kwenda kukopa ili wapate pesa, lakini walipoenda kwamba huo hupewi pesa, utapewa mfuko wa saruji unauzwa 16,000, wewe utalipa 18,000 20,000. Sasa huku nikaenda napata 16,000 nalipa 20,000, huku napewa mfuko wa saruji nalipa 20,000, punda si yule yule. Sasa notion hiyo imewakaa vichwani. Jambo lolote unalolipeleka sasa la Islamic au sharia compliant katika hizi huduma, wanaona ndio ile ile kama benki. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna watu ambao wanaaminika katika jamii kama ni mashehe, wanayazungumza haya. Kwa hiyo mtu unapoenda kumwambia kwamba bwana ZSSF wameanzisha sharia scheme, anarudi kwa yule shehe, akimuuliza shehe anambia ndo hayo hayo. Kwa hiyo kuna kazi ya kuwafikia hawa mashehe, tukawaambia Islamic finance ni nini, inasaidia vipi, inafanya kazi vipi, na hilo nadhani ni kujenga nguvu za pamoja ili tuondoe hayo masuala ambayo yapo katika jamii zetu. Kwa kumalizia sasa, tutoe recommendation mbili tatu za namna ya kuliendea.
Kwa mujibu wa ratiba hapa naambiwa tuishie hapo kwanza. Kwenye upande wa recommendation tutakuja kufanya baadaye baada ya session kwa kurudishwa. Naomba kuwasilisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.